Hapa studioni tuko na daktari wetu, ni Daktari Victor Ng'ani, ni mtaalamu wa afya. Atakuwa anatueleza kwa kifupi ni yapi pengine tunapaswa kufahamu kuhusiana na maradhi haya na hususan chimbuko la maradhi pale kaunti ya Kisii, Mugirango Kusini. Karibu sana daktari hapa studioni, hali gani?
Niko salama Cecilia, asante kuni alika.
Naam, karibu karibu.
Asante.
Bila shaka moja kwa moja tuzamie, umeona hiyo historia ya maradhi mbalimbali. Kuna wanafunzi ambao wanajipata pengine wako na maradhi hawaelewi pale Kisii. Ni nini kilitokea Kisii tunapoanza?
Hivi majuzi palitokea ugonjwa ambao uliambukiza zaidi ya watu 200 ambapo wako katika pale South Mugirango, mojawapo ikiwa pale Nyabigege, kitongoji cha Nyabigege, na kuna watu ambao walipata dalili kama vile kuendesha, kupata joto mwilini, kuuma na misuli na vitu kama hivi. Ikawa hapo awali hatukuwa tunajua haswa chanzo cha maradhi haya, lakini hivi sasa tunadhania kwamba ilitokana na uchafu ambao ilipatika katika ile well ambao wanapata maji. Bado the exact organism ambayo inasababisha ugonjwa huu haijabainika, lakini tuwape watafiti muda tu, hivi punde najua watatujulisha ni maradhi yapi. Na ni kitu ambayo imetatanisha kidogo, kwa maana ni kitu ambayo imekuwa kwa zaidi ya wiki mbili na imeambukiza watu wengi sana. Naam.
Wakazi wakati wote ule wanapokuwa kwenye mazingira yoyote, kunaporipotiwa visa kama hivi, pengine guu la kwanza wanapaswa wafanye nini, ikizingatiwa kwamba yanajiambukiza?
Tujitahadhari. Kwa mfano, kuna vipenge ama aina tofauti ya magonjwa. Kuna zile ambazo zinaambukizwa kwa njia ya chakula ama lishe ama kwa maji, waterborne diseases kama vile cholera.
Naam.
Ukiona kwamba kuna ugonjwa ambao hatuijui haswa, lakini inahusisha kutapika, kuharisha, hayo huenda ni magonjwa ambayo zikahusika na vyakula. Kwa hivyo nini tunapaswa kufanya? Kwanza kabisa kuhakikisha kwamba maji ambayo tunaitumia kwa kupika, kwa kunywa, maji haya tumeisafisha kwa njia nzuri, tumeichemsha, tukaweka dawa, tukaitibu, ikawa ni tunatumia ile tunaita safe water for consumption kwanza kabisa. Pili, zile tuseme kwa mfano jinsi ambavyo tunajisaidia, tunatumia choo, pit latrine ama boma ambayo iko na sewer system ya maji taka. Kwa maana hatutaki kwamba chakula iwe contaminated ambayo inaweza kufanyika kwa njia ya urahisi. Aina ingine ya magonjwa ambayo tunaona kwa haraka kwa mara nyingi siku hizi ni magonjwa ambayo yanakaribia sana homa. Kwa mfano unaona kwamba mtu anapiga chafya, ako na joto mwilini, aina ya homa tofauti tofauti. Ukikumbuka COVID-19 ilianza hivyo. Siku hizi kuna influenza tofauti, kuna swine flu, kuna bird flu. Hizi homa, jinsi ya kujikinga ni kutumia vitu kama mask, kuweka ile distance kidogo, kupiga chafya ukitumia elbow na vitu kama hivi. Katika wakati ambapo hatuna maambukizi, pia kuna vitu ambavyo tunapaswa kufanya kuimarisha kinga mwilini kama vile kula vizuri, kufanya mazoezi, kuavoid vitu kama kuvuta sigara na vitu kama pombe, vitu kama hivi Cecilia. Naam.
Serikali imechukua muda kidogo, majuma matatu, hili juma la tatu, na tumemuona pale Katibu Mary Muthoni maeneo yale ya Kisii. Wakazi hawa kihistoria wamekuwa wakitumia yale maji, lakini sasa wanaambiwa kwamba wanapigwa breki wasiyatumie.
Naam. Naam.
Sijui unadhani muda huu ambao serikali imechukua kufahamu kiini cha maradhi haya unawiana na jinsi inavyopaswa? Je, serikali ya Kenya i tayari kukabiliana na maradhi yanapoibuka kwa mfano?
Yeah, it's a bit strange wakati huu kwa maana kwa historia yetu shirika kama la KEMRI imekuwa kipaumbele kufanya utafiti na kugundua magonjwa kwa haraka sana na wamefanya kazi nzuri. Kwa hivyo sio kawaida kupata kwamba serikali inachukua zaidi ya wiki mbili kugundua chanzo ama kiini cha maambukizi kama haya. Kwa maana maambukizi haya sio kwa hisia yangu sio kitu ambayo inapaswa kuchukua muda mrefu kugundua. Tukipeleka katika maabara, baada ya siku chache tu tunapaswa kujua kwamba ni which organism ambayo inasababisha magonjwa ambayo tunayaona. Kwa kweli ukiangalia hapo awali ama hapo mbeleni kuna utafiti ambao umefanyika papa hapa Kenya ambao imetumika kote duniani kwa ugunduzi ama kugundua magonjwa ambayo yanasababisha madhara katika jamii.
Naam, bila shaka ni Daktari Victor Ng'ani, ni mtaalam wa masuala ya afya.
Naam.
Asante sana Daktari Victor kwa muda wako, kwa kauli zako, asante sana. Naam, bila shaka mtazamaji, kujaribu tu kuling'amua swala zima la maradhi tata humu nchini na hususan tukirejelea yale ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika kaunti ya Kisii.